Nchini na kusababisha maafa na haswa kwa taasisi za elimu. Wakfu wa elimu wa Kenya Drylands kwa ushirikiano na hazina ya maendeleo ya eneo bunge la Samburu Kaskazini zimejenga makazi ya walimu, mabweni na vyoo. Wakati wa ufunguzi wa maabara ya shule, mkurugenzi wa wakfu hiyo Kura alisema mvua hiyo imeathiri jamii za wafugaji kaskazini mwa nchi na haswa taasisi za masomo. Mbunge wa Samburu Kaskazini Eli Letipila amepongeza ushirikiano huo unayobadilisha maisha ya wakazi wa eneo hilo.
While the pastoralist communities have received rains and across all the counties, families are still struggling because they don't have their herds and they cannot grow their herds. Schools have suffered because of the effect of the rain. We've had cases of classes collapsing, toilets collapsing. So we'd like to appeal to other stakeholders, donors, and across the country to consider the people of northern Kenya. We know that most resources are going to the south part of the country. I think we appeal that stakeholders come into northern Kenya and try to help areas like Baragoi, areas like Marsabit County, and Samburu County in general. This is an appeal to all the NGOs, non-state actors, and all the donors across this country.